اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu jalla jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo, tupo katika mwendelezo wetu. Kile kisa niliwaambieni nitawapeni kwa muktasar insha Allahu taala. Kwa wale ambao wanaonipigia simu wanaoniuliza ilikuwaje, basi nikirudie tena kwa ajili ya faida ya watu wengine. Makusudio tunapotaka kwenda, nilisoma kitu gani? Hapo ndipo watu wanapopataka na wao wapafanyie kazi, sio makusudio labda kufurahisha kwamba nazungumza story ionekane kwamba inawafurahisha inawapendezesha. Makusudio kwamba kuna pointi, ilikuwa kuwaje mpaka nikamkamata huyu na ilikuwa vipi mpaka ikawezekana kugundulika kwamba yule binti wa miaka 13 ni mchawi. Ndugu mtazamaji, tuliishia katika kwamba mimi nikawaambia wale wazazi walichosema kwamba huyu binti afukuzwe hapa madrasa. Mimi nikawaambia hapana, kwa sababu nipo kwenye process za kumfanyia dua asifukuzwe. Alafu alikuwa na akili sana, alikuwa akisoma sura leo, kesho, leo hii kashahifadhi, kesho anaingia sura nyingine. Baada ya pale tukaendelea na madrasa kama kawaida. Yule mama yake tena hakuja tena kwenye dua, hakuja tena. Kilichotokea, mimi nikawa naishi naye kwa machalechale, yani kwamba kwa wasiwasi. Nilikuwa sijiamini naye 100% na 100% nilikuwa nimejiwekea 50 kwa 50, nusu namwamini nusu simwamini. Siku moja nikasema leo sasa inabidi nifanye jambo moja, nifanye kisomo kama kawaida. Kisomo huwa nafanyaga pale madrasa. Nikawakusanya wale watoto, lakini makusudio yangu ilikuwa sio kuwasomea wale watoto, ilikuwa kumjua huyu mtoto bado ana hali gani yale. Je, ni mchawi au anapandisha tu mashetani, ila huku kwenye mambo ya uchawi hana, au ni mchawi isipokuwa anajizugisha kwenye kuwa yeye ana mashetani. Kilichotokea ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba yule bibie niliwakusanya wale watoto wote, alafu yeye nikamweka mbele kama hapa, nikaanza kusoma surati Radi. Kwanza kama kawaida nikaanza kutoa adhana. Adhana ina athari kubwa sana dhidi ya wanga na wachawi, na ndio maana ikifika ile adhana ya kwanza ya saa 10 ya usiku, wachawi wote wanao na wanga wote hufunga vilago, hurudi majumbani mwao. Hakuna anayeendelea baada ya adhana, kwa sababu wakiendelea kuna viumbe special vinateremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanapigwa bakora wale wachawi. Hapana, haijawahi kutokea. Yaani kama mchawi wote ataanza kufanya uwanga wake kuanzia saa 10 adhana ya kwanza inapoadhiniwa, yeye akaendelea kufanya uwanga wake, anakiona cha mtema kuni vibaya mno. Hii pia niliipata kwa subhanallah. Mwenyezi Mungu azza wa jalla tustiri. Haya, tusije nikatoka nje ya mada nikazungumzia mada nyingine nikawatoa kwenye mada, ila nitakuja kuhadithia hicho kisa. Yuko bibi mmoja nilimfanyia gadua, baadaye yeye ndio akawa ananipa sasa hiyo historia, ananiambia bana, sisi wachawi ada yao ikishafika muda wa saa 10 basi pale tena huwa hawafanyi tena uchawi. Kinachotokea pale wanarudi haraka, ili adhana ikianza tu Allahu Akbar, kila mmoja anarudi sehemu yake, hakuna anayeendelea baada ya swala, baada ya adhana ya kwanza. Watukufu wa Islamu, tuendelee na mada yetu. Baada ya pale yule nikawakusanya yule bibi ambaye nilikuwa namshuku kwamba huyu bado atakuwa na matatizo, nikamweka mbele yangu karibu. Alafu katika kusoma kile kisomo nikasema ngoja nitumie spika. Nilikuwa na spika langu nimelinunua, nikatumia, nikaanza kutoa adhana, kisha nikaanza kusoma surati Radi. Nilisoma surati Radi, nilikusudia mwenyewe kuzisoma zile surati Radi kwa wingi. Kwa kweli nilifika kwenye nafikiri mara ya tatu. Yaani nilisoma ya Radi ya kwanza, nikasoma Radi ya pili, surati Radi ya tatu. Nilipofika pale kwenye ile aya inasema yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha Wahum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Nikawa naparudia sana ile sehemu, naparudia. Alafu nilipofika kwenye ile aya ambayo inasema lahum adhabun fil hayati dunya wala adhabu al-akhirati ashaq wa ma lahum min Allahi min waq, nikawa naparudia sana hizo sehemu. Basi ghafla yule bibia alisimama mzima mzima, akataka kuja kunikaba hapa, kunikamata. Nikamwahi mimi kumshika shingoni namna hivi. Nilipomshika nikamkamata, nikamwambia kaa chini. Akawa mbishi, nika huku naendelea kusoma, akabidi akae chini. Alipokaa chini yule binti, wale vijana wote wanafunzi nikawaruhusu, sikutaka wajue nini kinachotaka kuendelea. Nikamwambia nyinyi nendeni. Nikaenda nikafunga mlango, tukabaki wawili tu mimi na yule binti. Nikaanza kusoma sasa surati Radi kisawasawa. Nilisoma, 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 nilisoma. Baada ya pale yule binti sasa akawa anaanza kunieleza mimi, ananiambia Maalim Shabani, kwanza alinifanyia hivi, alinifanyia mikono namna hivi. Mimi nikawa sikuelewa anaashiria nini, alifanya hivi. Baadaye akanyanyua mikono juu namna hivi. Mimi hata nilikuwa sielewi chochote, nilikuwa naendelea tu kusoma. Mwisho wa siku yule bibie akaniambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nikawa kama sisikii ile salamu, nikawa naendelea tu kusoma, naendelea. Mwisho wa siku nikabidi niitikie salamu, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, unasemaje? Akaniambia naomba unisikilize. Ehe, nakusikiliza, unasemaje? Yule bibie akaanza kuniambia, ustadhi, mimi sio mwanafunzi. Allahu akbar. Wewe sio mwanafunzi, wewe nani? Mimi sio mwanafunzi na wala sikuja kusoma hapa madrasa. La ilaha illallah. Umeona Qur'ani kazi yake. Ananiambia mimi sio mwanafunzi na wala sijakuja kusoma hapa madrasa. Kumbe umekuja kufanya nini? Mimi nimetumwa na nimekuja kwa kazi maalumu hapa madrasa. Sijakuja kusoma, nimetumwa kwa kazi maalumu. Wazee wa mji huu wa eneo hili ndio walionituma mimi nije nifanye kazi hapa, ila nilikuja kwa njia ya kiwanafunzi. Umetumwa kuja kufanya nini? Akaniambia wewe, hawa wanafunzi wako kuna dua umewahifadhisha. Na kweli mimi niliwahifadhisha zile aya za rukia, japo hawazijui hawajazifikia, lakini mimi niliwakaririsha kichwani kama vile mtu anakariri nyimbo vile, na mimi niliwakaririsha zile aya kichwani. Nilianza pale alif lam wattabau ma tatlu na aya zingine za ile amana rasulu, ayati kursi zile, nikawahifadhisha zile aya kichwani. Nikawaambia hizi aya ni marufuku mtu kulala nyumbani mpaka mzisome, na wakizisoma zile aya zinachukua mpaka robo saa. Sema wewe umewafundisha watoto, kuna dua umewafundisha, wanasoma majumbani mwao, unamwambia wasome, wasisome mpaka yani wasilale mpaka wasome zidua, na kweli wanazisoma. Sisi tunapotaka kwenda kufanya kazi yetu tunashindwa kuingia katika zile nyumba. La ilaha illallah. Tunashindwa kuingia katika zile nyumba kwa sababu wale kuna aya wanazisoma. Sasa sisi tulipokutana katika kikao chetu tukaangalia kwa nini tunashindwa siku hizi kuingia kwenye hizi nyumba. Hawa watoto kuna vitu wanavisoma, nani anayewafundisha? Ni wewe. Mbona wachawi walivyokupa na mbinu, ndugu yangu mtazamaji. Ndio maana nikasema mwanga na mchawi si mtu mzuri hata kidogo. Ndio maana mimi kauli mbiu yangu nasemaga wanga mdhalilike au la sivyo mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hayo mnayoyafanya. Basi kumbe walikwenda huko wakakaa kikao chao cha uchawi, wakasema watoto hatuingii kwenye hizi nyumba, tunashindwa kwa sababu kuna vitu wanavisoma. Nani anayewafundisha? Ndio wakatafuta Maalim Shabani, madrasa yake ndio huyu ndio anayewafundisha hawa watoto. Watoto wadogo sana wanasoma vitu kama hivi, na sisi tunashindwa kufanya mambo yetu. Tufanyeje? Tumpeleke huyu bibie. Kumbe yule binti ni mchawi, na kule uchawini yeye ni sterling, sio mtoto, si mtoto kama unavyomjua wewe. Basi mimi nikaendelea kumjaji, nikamwambia kule uchawini wewe ni una cheo gani kule wewe uchawini? Akasema mimi ndio ninayerusha ile ndege ya wachawi. Subhanallah. Binti wa miaka 13 sasa mimi ndio ninayerusha ile ndege. Mfano kama safari wanaenda Mwanza, mimi ndo kama sterling wa lile jambo. Na yule binti ananiambia wewe usinione mimi Allah, wallahi thumma wallahi, watukufu wa Islam, aliniambia kimoja baada ya kingine yule binti. Na aliwataja wale wazee, ila sipendagi kusema hapa katika media, sio kitu kizuri. Wale wazee aliwataja.
Watukufu wa Islamu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ilikuwaje sasa baada ya kuanza kunieleza yale majambo na kuniambia kwamba mimi si mtu wa kawaida, mimi ni mchawi na nimetumwa na wazee wa mji huu. Kiukweli mimi nilichokifanya nikaendelea kuendelea kumsomea kujua zaidi. Akaniambia hata hapa ndani mwako Maalim Shabani kuna sehemu sisi tumetega vitu, na kweli tumetega uchawi kule nje, na kuna huku sehemu wanaoingilia wanafunzi, na kuna sehemu tumetega uchawi. Makusudio ya kutega ule uchawi, mtoto yoyote akiwa anakuja kwako hapa ateleze anguke, na kuna uchawi tumeutega, uchawi wa nyoka kwenye eneo hili. Allahu akbar. Na kweli ilikuwepo kila baada ya wiki sisi tunaua nyoka pale. Kila baada ya wiki tulikuwa tunaua nyoka wa kijani, sana sana tulikuwa tunaua nyoka weusi. Kila baada ya wiki. Mara nyingine hata sio wiki, mnaua leo nyoka wawili, kesho yake mnaua nyoka. Na kuna siku tulimua nyoka mkubwa mweusi mlangoni. Yaani ilikuwa kila kukicha nyoka wale weusi tunawaua pale, tunawaua. Ndio anasema kumbe ulikuwa ule ni uchawi. Sasa nikamuuliza swali dogo. Nikamwambia ikiwa mlitega ule uchawi, kwa nini ilikuwa mbona uwadhuru watu? Wakasema hii sio sehemu ya kawaida. Hata wale nyoka wenyewe wakija hapa wanakopo hawana nguvu. Yaani wakishakuja hapa wanakuwa hawana nguvu, na Mwenyezi Mungu alikopo wanawadha, yani kama kuna kitu kama mvutano fulani baina ya wale nyoka na eneo hili. Na kweli tulikopo tunawaua nyoka pale. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, yule bibie baada ya pale kukiri kwamba yeye si mwanafunzi wa kawaida, mimi nilichokuwa nimekifanya nikawa naendelea kusoma zile sura sasa kwa hasira na nguvu, kwa hasira na nguvu, nasoma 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 ile sura Radi, zile aya narudia kwenye aya za adhabu, nilikuwa narudia zile aya ambayo Mwenyezi Mungu ameghadhibika kwa hasira, nilikuwa narudia. Basi hatimaye siku ile bibia aliomba msamaha, akaniambia ustazi, usiendelee kusoma kwa kweli utaniua. Usiendelee kusoma utaniua ustadhi. Mimi nilifanyeje baada ya pale na ilikuwaje? Fuatilia sehemu ya tatu insha Allahu taala, tutakuja kumalizia hapo, ndipo tutakuja kufanya hitimisho letu la kipindi chetu. Itakuwa ndugu zangu nimefikisha amana ambayo wale watanitumia message, maalimu, ulisoma kitu gani, ilikuwaje? Ndugu mtazamaji, nilitaka nikirudie hichi kisa kwa lengo la kukupa faida, na sijakirudia kwa marefu na mapana, nimekirudia kwa muktasari. Wale wanaonitumia message na wao wafaidike na hichi kisa, ili wastafidi ndani ya hichi kisa, wachukue yale ya kujifundisha, wajifundishe na wao wapate nayo faida. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Ndugu mtazamaji, tunawakumbusha dawa ile ya kashikashi bado ipo, na dawa ile Ebtalo Sahili bado ipo, na mafuta ya sandaruti bado yapo. Ewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ukihitaji utaweza ukaja kuipata. Halafu tunawakumbusha vifaa bado, watu wametupa ahadi. Baadhi ya watu alhamdulillah wameanza kutoa sadaka, lakini bado tupo chini sana. Ndugu mtazamaji, tuna shida kweli ya vifaa. Ewe ndugu yangu unaisikiliza, unaifuatilia Maalim Shabani, basi nakuomba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, changia kile ambacho Allah amekuruzuku. Kama huna kamera, huna laptop, chochote ulichonacho, tusukume hili gurudumu mbele kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja kumalizia sehemu ya tatu ili tufaidike na kisa cha binti wa miaka 13, ni mchawi ambaye nilimkamata pale madrasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.